Asanteni sana. Kwanza kabla sijasema kitu, nataka kumshukuru pia Ali Nur yuko hapa, nafikiri mnamwelewa na anataka kiti cha useneta yeye. Kwa hivyo pia lazima tumpe heshima yake, hapa ni mahali pake, ama sio? Kisha anajua thamani ya wanawake ni nini, sio? Kwa hivyo na nyinyi pia nawashukuru sana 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 kina mama, manake najua kina mama ni wazito, wana kazi zao, wana kazi za nyumbani, wana kazi nyingi, lakini kuchukua ule wakati wa kuja kutusikiza hapa ni wakati mzuri na ni faida kwenu pia. Nataka kumshukuru Aisha, Justice na warafiki na nyote mliokuja hapa, kwa sababu natoa shukrani zangu za dhati, na pia nataka niwaombe samahani, nimechelewa, niko na shughuli fulani ambapo sikuweza kuepuka. Kabla ya haya kuyajua, nilikuwa nishajicommit kule. Kwa hivyo nashukuru niko hapa na nyinyi. Nafikiri nyote wengi wenu labda mnanielewa, mnanijua. Huyu ni mtoto wangu, huyu tunamlea sisi wenyewe Ganjoni. Alikuwa na maguu yake na kila kitu, alikuwa mrembo, bado ni mrembo ama na bado ni mrembo ama sio eh? Na alikuwa very so hivi hivi toka mdogo, ni active hivi hivi, utamwona apeleka maonda mwanamke bado hajapeleka zile, na ndio zilimpatisha accident hizo. Ndio ushanisikia eh? Mkimwona hapa mamake ni jamaa yetu kabisa. Fernandes ni babake, lakini kwa mama ni mtu wetu kabisa. Sawa. Kwa hivyo kujuana ni kitu kizuri sana, na sisi kina mama tuna uzito mmoja, ushafahamu eh? Si tuko hapa tumekuja tufanye nini? Kujifundisha. Tuchukue hii kitu tutie maanani sana, tutadharau, tutaona ni si kitu, lakini ukijua ina faida. Hakuna kitu kinakuja kwa mara moja, ama sio eh? Na nikizungumzia kuhusu shirika langu, mimi ni mama ambaye nafikiria wanawake wenzangu. Siku zote napenda kumempower mwanamke mwenzangu eh? Na siku zote nasema tupendane, kwa sababu kama hujaamua, hujajiamini, huwezi kuwa we ni mpendo. Lakini ukijiamini utapenda kila mtu na utakuwa huna ukiburi, utakuwa huna ujeuri, utapenda yule mtu, utathamini na utapenda kumsaidia mwenzako aliyoko chini, umlete juu. Kwa sababu hawa mabibi na huyu bwana akija kwangu na Mseto walini approach kwanza mimi, wakanambia, nikamwambia hakuna kitu ambacho hakiwezekani, lakini mwanzo tutafute kina mama, na ukitaka kina mama ni lazima utembee kwa machifu wao. Machifu ndio watakwambia active groups ziko vipi, na ukishajua zile group ziko vipi, ndio tusiambie wao waje, tuende sisi pale grassroots tuwafanyishe, tuwajue, tuwafundishe. Na hakuna kitu utaweza kujua kwa mara moja, urongo. Sasa hivi mmeambiwa, lakini mengi hamkuyashika, ama urongo. Ni lazima mkirudi kule nyumbani muangalie wale wenzenu pale mliko katika mtaa mmoja, mujiweke kwa group. Ikija ile training mufundishwe, ikiwa ni training ya siku ngapi, ni siku ngapi, mufundishwe ili mujue wafundishwa nini na hawa sungura watatuletea faida gani. Ni mnyama mdogo lakini ana faida nyingi sana. Si ameona, amekuambia kuna maweza kutengeza viatu, mwe creative tu. Ukiwa creative wewe mwenyewe utakaa, mwaweza fungua factory yenu wenyewe ikakubenefit wewe mwenyewe kuliko yule mwenye kukuzia sungura eh? Waweza kufungua restaurant ukasema restaurant hii ni ya sungura tu, mkaa mwachoma sungura. Kina mama mwajua kupika mambo mengi mwe. Sasa mtu akija kila akiona vile, si atamwambia na mwenzake na mwenzake, si utajiinua wewe mwenyewe? Umenifahamu eh? Na mimi napenda sana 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 kuwasaidia wale wamama wasio na waume, wamewachika, hawana uwezo wa kujiendeleza, mayatima. Ukija ofisini kwangu mimi ni ya mayatima na wamama asiojiweza, na yule mama ana nguvu, ataka kusimama, ataka idea zozote, niko tayari kumsaidia na kumuonesha njia, tufanye njia gani. Niko Shamimu huyo naam. Hatukata.
Tumesema, nisikizeni nilivyosema, huwezi kukompea yule mwenye mume ndani ya nyumba na, lakini kama yule mwenye mume ana idea yoyote, ana kazi ambayo inamshinda, ataka kusaidia, tufanye vipi? Tunasaidiana, si nimesema hivyo eh? Ama sio? Kwa hivyo mimi ofisi yangu iko Ganjoni. Ukifika Three Coins, nani anajua Three Coins? Mukifika Three Coins Bar, ukiuliza tu kwa Mama Farida ofisi ni wapi, mtaletwa. Ushanifahamu eh? Na pia tulikuwa tukisaidia watu wa special group, lakini sasa tamwatia mwenyewe yuko, manake anajua uchungu uko wapi, si ndio? Eh? Na ni vizuri kila kitu mpe mtu nafasi yake eh? Sawa. Kwa hivyo mi sitaki kuchukua wakati wenu mwingi, lakini nimesikia mnauliza maswala mazuri na tutashirikiana, kwa sababu walipokuwa wakitembea waliniambia tuende na watu tembee kila mahali, lakini mtu ukiwa na kazi nyingi huwezi eh? Lakini nimefurahi leo nimekuja, mnanijua, mnaweza kuja pia tukakaa chini tukazungumza, tukazungumziana, tukainuana. Mmenisikia? Tusitumainieni sana wanasiasa, niwaambie kweli, wanasiasa tulionao si viongozi, ni vinyozi, wanakunyoa wanajinyoa. Ngoja we, bado wewe nafasi yako jabu. Ndio nasema wewe hatukutii sasa, kwa sababu uongozi wako utaujua sisi. Umenifahamu? Twasema hawa waliokaa kwenye viti, tuzungumzeni kweli. Mtu akitaka anakuja vizuri, anakuongelesha vizuri, umenifahamu eh? Lakini akishapata ajua tumbo lake, ajua kujijenga yeye, hata simu anabadilisha namba ukimpati eh, ushaona eh? Kwa hivyo mimi ningependa kina mama tusitegemee kina mama, angalia niwaambie kweli eh? Kina mama ukijitegemea mwenyewe unaheshimika. Umenisikiza eh? Manake ukijitegemea unajua kweli kumbe naweza, najiamini na utaweza, unakuwa na nia pia ya kumsaidia mwenzako, kumwinua ili pia yeye ainuke apate kujua yafanya nini. Hutokubali aombe. We angalia yule mama anayekwenda kuomba, mara ya kwanza utakubaliwa, mara ya pili mtu huyu anzoea ama urongo. Si kwa viongozi peke yake, hata kwa kwetu sisi sote tuzungumze haki. Ni lazima tujifundishe kuwa empowered. Once you are empowered, nakwambia kweli, hakuna mtu atakudharau, hakuna. Na mwanamke ni kiungo muhimu sana. Mwanamke wewe ni kushinda mwanamume. Mwanamume anaweza kukupatia pesa kidogo, wewe ukajua kumiliki, ukapata chakula kikashiba watu wote, ama urongo? Ukaweka kwenye meza na hajui umefanya vipi na umetumia akili gani eh? We mwenyewe una biashara zako ndogo ndogo unafanya, lakini unajijua unafanya nini, si ndio? Kwa hivyo mi naomba sisi tunataka tushikane pamoja, tuinue jahazi hili la kina mama. Nimezungumza sana juzi na Shamim, tumeongea sana, tunatumika sana sisi, tunatumiwa sana sisi, umenifahamu eh? Ni lazima tushikane mikono, tukiweka kiongozi tuwe na ahadi naye, memorandum, yes, agreement ending. Shaona eh? Mi nakufanyia na wewe ukipata utanifanyia nini? Utanisaidia vipi? Ushanisikiza eh? Tunaambiwa sisi wamama wa pwani tumelala. Hata yule ambaye wa bara alikuja hapa pia adharauliwa kwa sababu ni mpwani vile vile, maanake yuko wapi? Si uko pwani, yuenda na nani? Tabia zetu pia wanazo, ama sio eh? Kwa hivyo naomba tubadilikeni, tushikaneni mikono, kina mama tuwe na empowerment, tujiempower kweli kweli. Yule mtu anakuja kwetu, hata kama ni mwanamke anataka kura, tumweke chini, tumweleze yale tunayataka, sio akishapata wao ndio. Hapana, wewe ulikuwa hivi hivi kama sisi, sasa vipi? Mwenyezi Mungu ametuumba, twajua shida. Hakuna mwanamke tajiri, urongo. Mwanamke tajiri ni yule mwenye roho ya kusaidia watu. Umenifahamu? Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua wakati mwingi, naomba msidharau huu mradi eh? Hata wameweza kufungua bucha pale pale mtaani ya sungura. Mtu akitaka kuja kutaka sungura ananunua, mnamweleza ama sio? Mnakuwa tena mnaweka kama vile kuku, tagua sungura gani unataka eh? Hivyo tu. Na ukiwa umeshindwa kufungua bucha na unania, njooni tutaonesha njia ya kufanya, pesa mtapata vipi mfanye hiyo kazi, sawa eh?
Nasema kwa haya machache, nasema asanteni na Mungu atupe nguvu, tusimame pamoja kuonesha msimamo wetu wa Mombasa wa pwani tumebadilika, ama sio? Asante.